Ewe unayetafuta kazi za nyumbani, na maanisha mjakazi, chunga sana. Mungu akulinde na kuepushe na laana hii inayokata roho za watu. Baadhi ya wanawake wanaotafuta ajira majumbani wamejikuta katika hatari hii. Unaingia nyumbani kwa mwanaume kisha anakuambia kinagaubaga kwamba kazi yako sio kusafisha nyumba na kupika tu, bali unatakiwa uanguke kwa ahadi ya mshahara mnono na maisha mazuri. Hapo ndipo unajua kuwa shetani kaolewa. Utafanya nini maskini binti wa watu? Dada yangu Moraa alijikuta katika njia panda. Moraa alipofika kwa mwajiri wake siku moja asubuhi, kaka bosi akatia shilingi 50,000 mezani. Akamwambia, hela hizi ni zako iwapo utakubali kuanguka nami. Maskini, kilichojiri na matokeo yake ni siri ya mwezi na nyota. Umeitafuta kazi kwa miaka, njia inafunguka, kumbe ni ya kuelekea kuzimu. Dunia kweli tambara bovu. Mabinti zetu wamejikuta wakitafunwa na kutupwa kama maganda ya ndizi. Ni wachache wanaoruka mtego huu. Mwanangu, bado nakupa nondo.